Fahamu historia ya mauaji ya kimbali ya Rwanda, kilio cha mifereji ya damu iendayo Ethiopia. Machi 21 mwaka 1994, maeneo ya Uganda ambayo yanapakana na Rwanda katika ziwa Victoria, serikali ilituma vikosi vya jeshi kudhibiti eneo hilo kwa hali ya dharura. Agizo hili la serikali kutuma jeshi alikuwa kwa ajili ya kudhibiti eneo hilo kutoka kwa adui, bali agizo lilikuwa ni kudhibiti eneo hilo dhidi ya maiti. Maiti za binadamu, sio maiti mbili au tatu, si mamia, bali ni maelfu za maiti ya binadamu ambazo zilizokuwa zinaingia ziwani Victoria zikiletwa na maji ya mto Kagera. Maiti hizi zilikuwa nyingi kwa maelfu kiasi kwamba mpaka zilikuwa zinafanya maji yatoe harufu. Serikali ya Uganda ilituma jeshi eneo hili kudhibiti eneo hilo la maji yasitumiwe na wananchi kwa matumizi ya nyumbani au shughuli za uvuvi. Lakini jeshi lilikuwa na eneo hili kuhakikisha kuwa taharuki iliyozunguka baada ya maelfu ya mili hii kuonekana haigeuki na kuvuruga amani katika eneo hili. Lakini pia jeshi lilikuwa hapa ili kubaini mili hii ilikuwa inatoka wapi. Kadri ambavyo jeshi la Uganda lilivyokuwa linafuatilia kwa kurudi nyuma kufuata mto Kagera, ndivyo ambavyo walizidi kubaini kwamba maiti hizo zinaletwa na maji kutoka tawi la mto Kagera lililopitia kusini mwa Rwanda, na kadri ambavyo walizidi kufuata chanzo cha maiti hizo zinazotoka ndivyo ambavyo walikuwa wanakaribia Rwanda, na maji ya mto rangi yake yalikuwa ni nyekundu zaidi. Wanajeshi wa Uganda ambao waliishi kwenye ukaguzi huu wa mto wanakiri kwamba licha ya baadhi yao walipigana mstari wa mbele kwenye vita mbalimbali, lakini hakuna yeyote kati yao ambaye aliyewahi kushuhudia ukatili mkubwa wa kiasi hiki. Siku hii jeshi la Uganda linasikika kwamba waliokota si chini ya maelfu 10 ya binadamu, na yote ilionekana kuletwa na maji ya mto Kagera kutoka nchini Rwanda. Ajabu ni kwamba miili yote hii ilikuwa ina mfanano fulani. Maiti zote zilikuwa za watu warefu, wembamba, wenye nyuso ndefu na pua zilizochongoka. Haikuhitaji kufikiria sana kufahamu kuwa maiti hizi zilikuwa wa watu wa kabila gani, bali lilikuwa ni kabila la Watusi. Miezi kadhaa baadaye ndipo ambapo jeshi la Uganda na ulimwengu wote walikuja kuelewa kwa nini maiti zilikuwa zinatupwa mto Kagera, ni ujumbe gani ulikuwa unajaribu kutumwa, kwamba Watusi nchini Rwanda walikuwa wanapenda kujisifu kuwa mababu zao wana asilia ya nchi Ethiopia. Kitendo hiki cha watesi wao kuwatupa mtoni, walikuwa wanauawa na wakiwa wanatupa maiti zao mto, wanawaambia kwamba wanawasafirisha warudi kwao Ethiopia ambako wamekuwa wakijisifu ndio asili yao. Sio kwamba jeshi la Uganda hawakuwa na taarifa juu ya hali tete iliyopo Rwanda kwa muda wa kukaribia wiki nzima iliyopita, bali hawakujua kama hali hiyo tete ilikuwa ni kinyama kiasi hicho. Wanajeshi hawa wa Uganda walikuwa wameshikwa na bumbwazi na viroho vilivyowapasua mioyo kwa kuona miili hii 10,000 ya binadamu isiyo na uhai. Ni kitu ambacho walikuwa hawajakijua na hakuna ambaye aliyedhania ni kwamba ndani ya siku 100 tu zijazo ulimwengu ulikuwa unaenda kushuhudia moja ya tukio la kikatili zaidi tangu kuumbwa kwa ulimwengu, karibia maiti za binadamu milioni 1 zikiwa zimetapakaa mtaani nchini Rwanda, iking'ong'wa na nzi na kuliwa na mbwa. Endelea kufuatilia sehemu ya pili ya historia hii, na pia usiache kusubscribe katika channel yetu ya Tupo Media kwa habari kamili na updates zinazokujia.